Kelele zimekuwa nyingi sana Legendary kwamba watupishe wakiwa wametajwa na baadhi ya majina kwamba pengine muda wao umeisha, sasa watupishe.
Sasa ndio hapo tunapokuja kwamba kama unafanya comparison na majirani, kwani kuna vitu fulani wanavifanya tofauti, hawana watu kama watu wao, hawana wakina Mzee Dalali.
Hivi wakati Legendary anaendelea kuongea hapo, Mwanaidi, hebu itafute sauti ya Fadlu ya tarehe 26.
Unasikia? Yaani hawana kama wakina Mzee Dalali, Mzee Mpili sijui yuko kama comedian tu. Lakini hawana watu fulani wale wa zamani wa miaka yote ambao tumezoea. Wana sura mpya, sijui akina Alex Ngai, sijui akina Arafati, sijui vijana tu wapya. Sitaki kuzungumza idara yao ya mawasiliano ina ubunifu na utoto mwingi wa kina Ally Kamwe. Hao wadogo zangu au tuseme au si wanakuja tu na matarumbeta baada ya timu kuwa na mafanikio.
Au waache kama yeah.
Lakini hao jamaa wame strategize, labda wana hela ya gharibu, wana brain fulani mpya. Lakini Simba ukiangalia, kama unataka make comparisons, hata mashabiki sasa tutakuwa wanajiuliza, labda engineer anatuzidi nini sisi? Na yule Arafat wanatuzidi nini sisi? Vijana wajuzi hao na wenyewe wali wakati wanaanza kuongoza ile timu.
Yeah. Yeah.
Engineer alikuja hapa akaahidi kwamba atatengeneza Yanga imara sana. Alipewa kejeli nyingi sana. Lakini anatumia nini, anafanya nini? Ndio haya tunarudi tena hadi kwenye scouting system, jinsi anavyo nani, kwa nini wachezaji wengi wanaochukua wanakuwa bora, wapo wanaofeli, kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi? Hiyo hatuhitaji tena brain ya zamani. Unajua zamani vikao vingi vya namna hii, George, vilikuwa vya mipango mingi ya nje ya uwanja, tena ambayo haihusiani na uimara wa wachezaji.
Yeah.
Sijui unanielewa, eh? Vikao vya namna vile ambako vilikuwa vinafanyika kote, sikudanganye, Yanga, Simba, ni vya mipango mingi ya ushindi, lakini nje ya quality ya wachezaji.
Yeah.
Ndio maana tulikuwa tujali sijui ubora wa kocha wala nini.